Oh yes, bana Harmonize pamoja na Kajala kumekuwa na tetesi kubwa sana za kuweza kurudiana, na washabiki wengi mitandaoni wamekuwa katika muda na time husika ya kusubiria na kuona ni nini ambacho kinaendelea. Oh yeah, mimi nikukumbushe tu kwa wewe ambaye bado hujajiunga nasi, tumia wakati huu kuweza kujiunga nasi kwa kugusa maandishi mekundu hapo chini yaliyoandikwa subscribe ili usipitwe na kuachwa na habari moto moto kama hizi kila siku. Oh yeah, Harmonize bwana na Kajala wameonekana kuingia live kwenye Instagram kuanza kufunguka na kuongea mambo mbalimbali. Tukio hili limeweza kuwashangaza watu wengi sana. Wengi wanadhani kwamba Harmonize pamoja na Kajala wameshaachana mazima, lakini sasa kinachowastaajabisha mashabiki ni kwamba imekuwaje hawa watu wakaingia live na kuzungumza. Hii imekuwa ni kama trending story huko Instagram. Comments zimekuwa ni nyingi sana kwa upande wa mashabiki. Harmonize na Kajala walionekana kuzungumza masuala ya kawaida tu, masuala ya kimaisha, lakini pia mambo ya kumisiana ya hapa na pale, of course utani wa hapa na pale, Harmonize ni mtu wa masahara sana na matani matani. So jambo hili bwana, watu wengi na mashabiki wengi wameonekana kama kuguswa nalo hilo. So mambo kama haya huwaga yanatokea sana kwa upande wa mastaa. Utasikia star fulani ameachana na fulani na mwisho wa picha unaona wanarudiana, mambo yanaendelea, lakini wengine pia unaona hawarudiani, maisha mengine yanaendelea. Sasa kwa Harmonize na Kajala tunajua mapenzi yao yalikuwa ni mazito sana. Ilifikia kipindi tuliweza kuona jinsi ambavyo ugomvi wao ulikuwa mkubwa, waliweza kubrokiana, lakini baadaye kila mmoja aliweza kumunbroke mwenzake. Hapa kati tulishuhudia Harmonize akisema kwamba hawezi akarudiana na Kajala kipindi ambacho yuko na mrembo Poshy Queen. Na Poshy Queen kama unavyomjua ni miongoni mwa wanawake warimbwende sana, wamebarikiwa kweli kweli. Poshy Queen ni miongoni mwa wanawake ambao kiukweli wana mafiga makubwa, ni zile hali ambazo Harmonize huwa anazipenda. Kuna baadhi ya mabodi na mashepu ambayo Harmonize huwa anayakubali na anayapenda kweli kweli. Sasa hapa ndipo ambapo utazungumzia kama bodi la Poshy Queen, ambapo Harmonize yeye mwenyewe mara kadhaa amekuwa akimsifia, lakini pia Poshy na Harmonize kwa sasa hawako sawa, kila mmoja yuko na maisha yake. Sasa mengi yanaendelea kuzungumzwa na mashabiki pamoja na wadau mtandaoni, na komenti zimekuwa ni nyingi sana. Wewe pia kama mshabiki na mdau wetu unaweza ukadondosha komenti zako hapo chini. Unahisi na unafikiria kwamba Harmonize na Kajala baada ya kuingia live hii ya Instagram ni impact ipi ambayo itaitengeneza, ama unafikiri ni kwa nini Harmonize na Kajala wameamua kuingia live Instagram? Unafikiri shida imekuwa ni nini, ama wanajaribu kutengeneza nini, ama ni kweli wamerudiana? Hatujui. Mimi nachohitaji kuona wewe hapo ukitoa mawazo yako kwenye upande wa comment section, lakini pia usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kushare. Kwa wewe ambaye ndio kwanza unajiunga nasi, hapa ndipo sehemu husika ambapo hutopitwa na utapata habari zote zinazoendelea za burudani, bila kusahau entertainment news ambazo kila siku sisi tunakusogezea hapa. Mimi niseme tu, I have a good time, good days, good things, things are very valuable pale unapo subscribe na kushare.